Mbeba Geita, mtabeba ambao mwenye faa, kwa sababu ndugu zetu tunasema msajili, nyie mnaita kina sawa dogo brother, mnaita kina Kibunenga, wakina Watala ambao kina Baleke
Lakini mbona Simba wanasema wanajibeba wenyewe?
nani ajeba wenye brother. Tunaenda msimu huu kabingwa anaenda mabingwa. Msimu huu kama mnafahamu, CAF wamefanya marekebisho karibia mawili kuhusu tarehe. Walichukua tarehe 19, wakachukua na tarehe 10. Walifanya marekebisho. Sisi nataka tuweke heshima katika nchi hii. Kwa maana yake tunasema tumwandikia CAF. Haende kabingwa, aende bingwa. Shirikisho aende ambaye kombe la Azam. Kwa maana kama sio bingwa ubaki nyumbani na sura yako kushindia. Ambaye ni bingwa apake sura ya soft makeup aende. Tumechoka kuwabeba, tumechoka kutembea nyota yetu.
Tumalize sasa na migoli ile mwalimu mlofunga leo.
Tumechoka ndugu zangu. Brother, tumeletwa Kennedy Msonda mzee baba, ambaye dhumuni yake kubwa kumsajili katika mashindano ya kimataifa, ameonyesha thamani yake. Tumeleta Mudazili Yahaya, kiungo fundi mzee baba, kiungo bamia, kiungo chuma, katia goli. Kaja Yanga na miezi 6, kaoa juzi, katia goli, katia goli uwanjani, katia goli na nyumbani. Haujamuona?
Kati ya goli wapi?
Tumemuona. Neno kwa uongozi wa Yanga.
Naambia neno moja, Engineer Saidi, kwa jina lako na kwa heshima, Rais kijana, umetengeneza heshima kubwa kwa Yanga hii. Umeleta MVP wa 4, umefanya Yanga mbili 49, umefanya kila kitu katika nchi hii. Siku ambao ukiondoka duniani mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakuandika kwa jina wino wa dhahabu kwa unapoenda, kwa sababu umefanya mambo makubwa katika nchi hii. Umeheshimisha nchi. Jana nchi imechafuliwa, jana nchi imetukanishwa, lakini leo umechukua nchi, maana yake umesafisha kwa maji ya baraka, kwa tumeshinda ushindi huu. Maana yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan jana amelia, amesononeka, lakini leo amepata furaha. Furaha hii imeletwa na wananchi. Ndio tumesema timu hii ndio timu kubwa barani Afrika. Katika barani Afrika timu ambayo inacheza mpira mzuri hii ni Yanga. Barani Afrika timu ambayo ina performance ni nzuri ni Yanga. Barani Afrika timu ambayo ina MVP wa 4 ni Yanga. Barani Afrika timu ambayo imefanya proper transformation, ambayo mabadiliko ya uhalisia ni Yanga. Tunasema msimu huu tusipochukua ubingwa wa shirikisho, bendera itakaa nusu mlingoti kuomboleza. Msimu huu tusipochukua ngao ya jamii, ligi kuu na FA, manake wananchi manake wataingia katika hasara. Nchi hii manake mtu ambaye atabeba bendera nchi ni mmoja tu, mwanaume Young African. Tumevunja utepe pale Mazembe. Ni kwa mara ya kwanza amefungwa katika ardhi ya Tanzania. Sisi tumetoa bikra, wengine pitieni katika hiyo njia mwanaume ambaye ameshavunja katika nchi hii.
Swali la mwisho kwako. Unaiona wapi safari ya double strikers wa Yanga hivi sasa ambao Nabi ameamua kutumia Mayele pamoja na Kennedy Musonda?
Wewe kwanza mwamuonaje Msonda kwanza?
Anacheza vizuri sana na ana impact kubwa.
Hiyo ndio tumemsajili kwa dhumuni moja tu kwa ajili ya mashindano. Kati ya goli ambao la maana. Na hisi inaweza kawa ni goli bora katika michuano katika wiki hii. Kafunga goli ambayo kiufundi. Ndio yule ambaye nimesema Kennedy Msonda, striker yote duniani. Hebu angalia mikimbio. Unamwona ile mikimbio kabisa, unaona angalia zile movement. Yule kumchukua na Baleke, chukua Baleke karibia hata 50 kwa Msonda ingie. Hata huyu brother amekuwa kule Zambia kapiga goli 11 assist 2. Nyie mna doubt uwezo wake?
Matarajio kwake?
Mataji kwa kinasema msimu huu kwa sababu ameanza ligi katikati anapiga goli 10 plus. Mechi imebaki karibia 8, si ndio? Kwa mabeki hao ambao wanavuta moshi wa sigara, wanavuta sigara bwege, mabeki wa kibongo atawapasua vifua kweli kweli. Hana 10 plus yule ndiye Kennedy Msonda mzee baba. Umemwona Smile Defender, Bakari Nondo Mwamnyeto, beki la kidunia. Msimu uliopita mlimdhulumu kuwa beki bora katika nchi hii. Kaonesha thamani katika mechi kubwa pale. Kapiga pira mkubwa mno. Yule ndo anaitwa Lomalisa mzee baba, meneja Dawasco, anamwaga maji anazoa mwenyewe. Kapiga pira mkubwa mno kudada. Mudazili ya haya kiungo fundi, kiungo bamia mzee baba. Kapiga pira ambao naita pira nyama choma, ndio lile pale mzee baba. Tuliwaambia Mazembe kitu kimoja. Mazembe kimoja tuwaambia. Hili mjifunze, kifo duniani lazima tukaoneshe makaburi. Tumemuonesha kaburi la mnyama tunamua kila siku ile hapa. Tumemuonesha kaburi la Azam na tunamua kila siku ile hapa. Kaburi la Sageda ya Ngoa lile pale, National lile pale. Baada ya kuona makaburi akajifunza nini maana ya kifo. Tumemuua ameingia pale, tumemkanyaga kanyaga. Huyu Mazembe au mnaita Wazembe FC, tunamdunda nje ndani.
Nashukuru sana.
Karibu tena ndugu zangu.